Nyumbani. Makofi. Makofi. Karibu sana. Karibu nyumbani. Kwenye soko. Kaka Mikuku. Karibu sana. Mgeni karibu. Karibu. Makofi.
Hapa kwako 40 47. Bas. Kila MCA 10,000 10 10 10 10. 470. Bas, enda andika check ingine. Maneno kwisha. Ngoma nango toto bingana.
300. Nanunua ya 300,000.
Acha mayame. Tai ileji kole. Tai test kidogo. Okay, ngeyai koek ine ngokaik kuku 500. Sasa inakuja 400,000. Si mbaya. Very good. Huyo mjamaa patieni. Huyo mjamaa Bwana Sudi, kuku ya 400,000 ni kuku ngapi hiyo? 200. Si ndio ama ni ngapi? Ngapi? Kuku ngapi? 400,000 divide by 800. Kutinga wewe fanya hesabu nani? 500. Wewe 500 kuku uko naye. Mishira. Mishira nilikuwa kwake jana, anunue kidogo. Nisra tupatie kuku 1,000. Inakuwa shilingi 800,000. Aenda alete. Very good. Caleb Kositany. Hakuna shortcut, my friend. Sasa wacha nikusamee. Haya. Wacha tufanye kuku 400. Kuku 400 ni pesa ngapi? No. 400, 320, 320,000. Haya.
Alikuwa anafikiria BBI ni maneno ya watu kupimana kisiasa. Yeye ameona tunaunga mkono rais wetu na BBI, ameanza kuregesha kamba. Na kwa sababu yeye amezoea uongozi yake yote mpaka ile alipewa ya kusimamia barabara za Afrika, yote anapitaga katika dirisha, hakuna ya mlango. Yeye anafikiria sasa tutaweka kiti ya prime minister pale katika katiba yetu. Anafikiria hiyo kiti ni yake na tumwekee mamakamu wawili. Tunataka kumueleza sisi hatuogopi mtu aitwe president, aitwe prime minister, aitwe jina gani, aitwe ayatola, aitwe sultan, bora ikuwe kiongozi wa nchi ya Kenya, atakuwa anachaguliwa na hawa wananchi wa Kenya.
Na kwa hivyo tunamwambia aache kupush goalposts. Kama ameogopa vile tumeunga mkono BBI, sio lazima kila siku anapigana, anaweza enda nyumbani kama ameona hakuna vita ya kisiasa italetwa na hii maneno ya BBI. Mimi ni MP wa Kiharu na Wakikuyu wote walitoka pahali inaitwa Mukoro wa Nyagathanga na iko kule Kiharu Murang'a. Na nimesikiza Nyeri, nimesikiza Embu, nimesikia Kiambu, wote wanasema maneno ya 2022 tushamaliza. Na tumemaliza kivipi? Rais Uhuru Kenyatta ndio kiongozi wa Wakikuyu yote katika nchi ya Kenya. Na yeye alituambia yake ni 10 na ya ndugu yake ni 10. Na sisi ni watu wa kutii rais wetu. Hatujabadilika, tunangoja hapo. Na mimi nataka kuwaambia nyinyi Wakale, kwanza hapa Uasin Gishu, Murang'a itapea Ruto kura mingi kuwaliko. Mtaitikia hiyo? Asanteni sana na Ngai amurathime.
Sisi kama Inua Mama Jenga Taifa na mimi kama Gladys Boss Shollei nitasimama na Deputy President hapa na hapa mpaka aingie State House 2022, kwa sababu iwezi kuwa kwani mtoto ya mwingine anasimama na mtu 2002, anasimama na mwingine 2005, 2007, 2013, 2017, alafu arushwe nje. Kwani ye ni mfanyikazi ya wengine? Hatuwezi kubali. Tunajua Mungu alali, na Mungu mwenye tunaomba hawezi kubali mtu atumiwe vibaya alafu arushwe nje.